Sina kumbukumbu vizuri kama alikuwepo benchi.
Okay.
Yeah.
Chama wakati anatoka Simba alikuwa miongoni mwa watu tegemezi, na kulikuwa na kauli za mashabiki kwamba hata kocha akija mgeni akimweka benchi Chama, basi wanamwambia kama Chama hajaingia kwenye mfumo wa kocha, basi kocha inabidi aingie kwenye mfumo wa Chama.
Yeah.
Unamzungumziaje Chama wa Yanga?
Yeah, nafikiri hiyo ni scenario ambazo wanazisema watu. Unajua sisi mashabiki wa soka na wapenzi wa soka tuna kitu fulani ambacho napenda yule mchezaji wako bora inatakiwa acheze, na hakuna kazi ngumu kwenye kupanga kikosi cha timu. Yani ukiwa kocha, wachezaji wako wote walio bora wacheze ndani ya siku moja, inakuwa ni ngumu, ujue unampanga yupi na mwacha yupi. Kwa kuna mida inatakiwa uangalie tactical reasons, yani sababu za kiufundi zinakuguide vipi kwanza, yani kwamba mmoja aanze, mwingine abaki benchi, mwingine apumzike kabisa. Ndipo unapokuja kuangalia kama kwenye game husika approach ya mwalimu amekaa na timu kwenye uwanja wa mazoezi haimhitaji Clatous Chota Chama, kwa nini alazimisha aingie kwenye mechi husika? Kwa hiyo unaona kabisa kuachwa benchi ndo maana halisi ya timu, sivyo? Timu ina jumla ya wachezaji ambao wasiopungua 40, mara nyingi 20, 22. Yaani unakuja kuona kwamba timu ni crew ya watu, sivyo? Kwa hiyo unaona, lakini wanaokuja kuhitajika kucheza ndani ya kiwanja kwenye mechi husika labda ni wachezaji 11 tu ndio ambao wanacheza ndani ya kiwanja, na reserve wanakuwa wachezaji kadhaa, sivyo? Kwa hiyo unajua kabisa siwezi nikapanga wachezaji wangu wote bora kwa sababu tu watu wanasema Chama inatakiwa acheze, Chama ni bora muda wote ametuprove. Kuna muda lazima uangalie tactical reasons. Kuna mechi zingine zitakuja atacheza, umeona? Kwa hiyo kama tactical reasons haimruhusu kocha kwamba mimi nimeandaa timu yangu kiufundi, Chama deliver kile ambacho nakitarajia kwenda kukianzisha kwenye mechi husika, kwa nini aendelee kupangwa ama kukaa benchi? Kuna mechi ambazo zitamhitaji Chama atacheza. Kwa scenario kama hiyo hapo, nafikiri hayo ni masuala zaidi ya coaching na kocha anakuwa na maana yake, kwa nini amwanzishi, kwa nini anamweka benchi, ni hivyo yani.
Sawa, kama sijakosea, Chama tangu ajiunge na Yanga kama amecheza dakika 80 utanisahihisha, lakini naona mara nyingi anacheza dakika chache sana.
Yeah.
Je, unafikiri uamuzi wa Chama kwenda Yanga ulikuwa sahihi kwa wakati huu au alikurupuka?
Kwanza hapo ni pande mbili unavyozungumzia, unazungumzia klabu na mchezaji. Kwa upande wa mchezaji mpaka anaamua, it means klabu inamsajili mchezaji na mahitaji husika, na ndio maana inapoenda kumsajili mchezaji kwa mahitaji yake, ukitajiwa bei hiyo kama klabu lazima utoe kwamba bei kubwa, yani mchezaji huyu nimchukue kwa bei, lakini eneo inamhitaji, itabidi nikae naye. Lakini kwa mchezaji mwenyewe anaangalia na jopo lake ambalo linamsimamia kwamba guys, ninaenda pale sasa, najua kabisa wananihitaji hawa, mtu kama mimi hayupo, sivyo? Kama hayupo mimi nitaenda kucheza pale na kustick, labda wataongeza mtu mwingine atakuja, lazima niwe get prepared kwamba lazima kuna siku nije nitoke nje. Lakini kuna mida mingine kwa wachezaji wetu wa Kiafrika wanaangalia pesa zaidi. Sasa mimi naona kabisa pale kuna Stephane Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua ambaye anacheza namba 1, sivyo? Naenda kucheza Young Africans. Anyway, hata kama nikikaa benchi lakini si mkwanja naingia, na ukija kuangalia mimi umri wangu kidogo umeenda, kwa hiyo inakuwa ni sehemu kidogo ambayo naenda kutafuta hela. Baada hapo nikija kurudi kwenye timu za chini inakuwa kidogo nipo vizuri financially. Kwa hiyo kwa Young Africans walikuwa na mahitaji na Chama Clatous, ndio maana amemsajili. Kwa Chama naye sio kwamba akujua kwamba inaweza ikawa karata ambayo ipoje, alikuwa anajua, sivyo? Kwa kama alikuwa anajua, tafsiri yake ni kwamba aliamua maamuzi ambayo yanaeleweka. Kama aliamua for financial reasons kwamba anaenda pale kwa ajili ya kupata pesa, kama aliamua for career reasons kwamba anaenda pale kukuza career yake na kuendelea kuwa bora kama tulivyomzoea. Kwa muda mwingine tunaweza tukasema sio kwamba ni usajili mbaya ama ni move mbaya kwake kwenda Young Africans. Ni move nzuri kwa sababu kwenye mechi kadhaa amewasaidia Young Africans. Mechi za kimataifa amecheza, alitoka na assist 3, anawasaidia Young Africans. Kwa hiyo tuwe na scenario ya kwamba sio kila wachezaji wako ambao unakuwa nao kwenye timu watacheza wote. Kuna mida tactical reasons coach itamguide. Na wewe mchezaji unajua kabisa kwa timu ambayo unaenda kukutana nao, kwa jinsi nilivyo train kwenye siku ya leo kwenye mazoezi, sidhani kama mechi ya kesho naweza nikaanza.
Tuchukulie wewe ndo agent wa Chama,
Yeah.
wewe ndo unapewa sasa, umeletewa ofa mezani kwa Yanga, Yanga ambayo ina Pacome Zouzoua lakini na Aziz Ki ambao unaenda kucheza nao namba 1, ungefanyaje?
Ajili ya ukiachana financial potential, kwa ajili ya career ya mchezaji.
Kratos. Nafikiri maajenti mara nyingi huwa wanaangalia sana namna gani vipi mchezaji atakuwa promoted. Na agent mwenyewe anategemea kwamba yaani timu A imekuja kumsajili Chama, sivyo? Imekuja na dau gani? Moja, imekuja na dau hilo hapo. Je, anapoenda ni mazingira sahihi kwake, sivyo? Kwao na agent mwenyewe anaangalia ubora wa ligi pia, anaenda kucheza kwenye ligi gani. Kama itakuwa ni timu ambayo ipo kwenye madaraja ya hapa kati, sivyo? Alafu sina ofa nyingine ambayo imetoka sehemu yoyote, namwambia aondoke aende akacheze, kwa sababu tunaangalia maslahi mapana ya mchezaji.
Tunaangalia kwa scenario ya Chama.
Yeah.
Chama alikuwa Simba. Simba ambayo Simba na Yanga ni timu ambazo sawa. Umeongelea swala la unaangalia ubora club na ligi anayoenda mchezaji. Sasa kwa Chama tunaongelea Simba na Yanga ambazo zote zipo katika ubora mmoja, zote zipo katika grade moja. Kwa yeye scenario hapo ilikuwa ni sahihi kwa sababu Simba alikuwa na uhakika sana na namba kama nilivyosema awali. Lakini huku ndio hivyo namba hapati. Tuseme sasa ndio umefanya mistake wewe kama agent umempeleka. Kama Simba anamhitaji tena utakuwa tayari arudi?
Nafikiri hata kwenye maisha ya binadamu ya kila siku kuna namna ambavyo sisi binadamu huwa tuna tabia ya kuchoka, yani ndo maisha yetu hayo. Unaweza ukawa na stati nzuri sehemu, labda ukawa unaishi sehemu alafu unamwambia hapa nimepachoka, natakiwa nitafute sehemu nyingine angalau ni change mazingira. Kwa hiyo ni kama kwa mchezaji, nafikiri Chama Clatous Simba bado alikuwa anamhitaji, lakini yeye mwenyewe ni kama alipachoka Simba Sport kwamba sasa hivi nimecheza muda mrefu sana, nishawahi ondoka, nimerudi tena, nimeondoka, nimerudi. Kwa yani hapa ni kama nishazoea, hakuna kitu kipi ambacho naweza nikaongeza. Kwa hiyo kwenda Yanga sio kwamba alienda tu kwa kukurupuka ama kwa kutokuwa na sababu maalum. Alienda kwa kuangalia kwamba nilipokaa nimekaa muda mrefu, nitakiwa nikatafute malisho mapya, na hapa nimekaa nimepazoea, hakuna kitu kipi ambacho nitaongeza. Kwa hiyo zaidi zaidi tu nitakuwa ni kupunguza, kwa sababu ilifika tamati ni kama mashabiki walianza kumpigia kelele kwamba ajitume ndani ya kiwanja. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni move ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa amejipanga nayo,
Ni kwamba ni move ambayo alihitaji, kwa sababu alikuwa kama amemzoea.
alihitaji ya tayari asha prove kila kitu pale Simba Sport. Kwa kulikuwa hakuna haja tena ya kuendelea kubaki kama mchezaji, yeye mwenyewe alikuwa anahitaji malisho mapya.
Okay. Sasa nakushukuru, labda una nini la kutamatisha katika mechi ya jana na kile ambacho tumekisema?
Ya, nafikiri kuna kitu kinaitwa homework kwenye mpira wa miguu. Yaani nilivyoiangalia Young Africans kwenye mechi kadhaa kutoka tangu wapoteze na jinsi ambavyo hizi timu za madaraja ya kati zinavyocheza, kuna namna inatakiwa wafanye homework nzuri sana wakiwa wanakutana na Young Africans, kwa sababu Young Africans mara nyingi wanakuwa na idadi kubwa sana kwenye eneo la mwisho. Pale wanapokuwa na idadi kubwa ndipo timu pinzani inapojaribu kwenda mbele. Tafsiri timu pinzani inakuwa yani ipo kwenye shape ya kwenda kushambulia. Young Africans wao wanakuwa kwenye shape ya kuzuia, lakini kwa kuplace wanakuwa na idadi nyingi eneo la mwisho. Kwao unaona kabisa timu za madaraja ya kati ambazo zinakutana na Young Africans zifanye homework vizuri, jinsi gani zinazuia vizuri. Mwisho wa siku anaweza akaja kula mtu hamsa hapa alafu ikawa issue nyingine.
Basi mimi nakushukuru sana, nikukumbushe tu kama hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification. Watakupata wapi? Wakumbushe.
Ya, kwenye mitandao ya kijamii mimi ni mtumiaji mzuri sana wa social media. Twitter ambayo ni X kwa sasa, Instagram, Facebook na TikTok unapatikana huko kwa jina la Buloma Football.
Okay, asante Mr. Buloma.
Asante sana.